الحمد لله، إن الحمد لله وحده. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وأشهد أن لا إله إلا الله أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، لا تحصى نعمه عدا ولا نطيق لها شكرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى والخليل المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن على النهج اقتفى، وسلم تسليما كثيرا. اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumesimama katika aya ya 18 ya Surat Fatir, aya yenye kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. Aya hii kama tunavyoigawa basi tutaigawa kwanza, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sehemu ya pili ambayo tumeshazungumza jana, tutaongezea kidogo maelezo insha Allah. Sehemu ya pili, wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Sehemu ya tatu, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu as-salah. Alafu kipande cha mwisho, waman tazakka fa innama yatazakka linafsihi wa ila Allahi al-masir. Taban jana tumeelezea wala taziru waziratun wizra ukhra, tumesema wala taziru waziratun, hatobeba mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Kipande hiki cha aya, uadilifu wa Mwenyezi Mungu unasema kila mmoja atabeba wizri yake, madhambi yake, na wizri ni nzito zaidi kuliko mizigo yote mingine, thaqil, kama inakuja katika aya nyingine zenye kutaja neno athqalahum, wala yahmiluna athqalahum. Na hii ndio adalat rabbina, uadilifu wake. Hakuna kwamba dhambi afanye mtu mwingine alafu abebe mtu mwingine. Hakuna kwamba dhambi zinabebwa na mtu mwingine abadan. Na Mwenyezi Mungu anatuelezea namna gani Makuresh walipokuwa wanadanganya wale wadhaifu wao, mutakabirin, wao ndio wenye power, ulwa na sulta, watumwa wao, wafanyakazi wao, wanaendesha watakavyo. Isipokuwa tulipata watu wakasimama kidete dhidi yao, wakasema ahadun ahad, tuadhibisheni, tufanye mnavyotaka, nyinyi mnamiliki kiwiliwili, ama moyo anamiliki mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahad ahad. Ikifika stage ya imani kama hiyo, basi hiyo ni katika daraja nyingine kabisa. Na jinsi kwa wanavyowadanganya wale, kama inavyokuja katika Sura Ankabut, nafikiri inasema waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, waqala alladhina kafaru, wale makafiri Makureshi walisema kuambia wale walioamini, wanadanganya sasa, lilladhina amanu ittabi'u sabilana, fuateni njia zetu nyinyi, Achana na Muhammad, astaghfirullah. Ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, sinaomba mtapata dhambi makosa, tutabeba sisi madhambi yenu. Walnahmil khatayakum, tutabeba dhambi zenu. Wama hum bihamilina min khatayahum min shay, wala hawezi kubeba chochote. Innahum lakadhibun, waongo. Innahum lakadhibun, waongo hao, kwa hakika ni waongo, hawezi kubeba chochote, bali njia kuwadanganya. Na shetani anapalilia, anatia maneno. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika aya inayofuatia, anasema wala yahmilunna athqalahum, watabeba wenyewe mizigo yao, dhambi zao. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, na mizigo mingine juu ya mizigo yao watabeba. Wala yasalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun, wataulizwa siku ya Kiyama kwa yale walikuwa wakisema, uzushi walikuwa wakitoa. Tumesema hapa wala taziru waziratu wizra ukhra, hatobeba mtu ila mzigo wake mwenye dhambi. Na jana tumesema Saidina Umar anaambia kijana wake Aslam, anaambia atahmilu wizri yawm alqiyama, utanibebea dhambi zangu kesho, naacha nibebe mwenyewe. Na kule Mwenyezi Mungu anasema katika sura Najm, wa laysa lilinsani illa ma sa'a, hapati chochote cha zaidi, ikiwa thawabu ikiwa dhambi, saa yake, utendaji wake, mambo yake yote, amali zake zote ndio atakazochuma. Na kwa hivyo wale wanaoombea vipi zafika dua na hali Mwenyezi Mungu asema laysa insani illa ma sa'a. Wallahi, katika mambo ya kheri kaacha katika kheri, Mtume sasa akatuelezea hadithi na tutaalhaqnahum bidhurriyatihim, dhuria wao tutaendeleza katika mambo ya kheri ili wapate kuombea wazee wao na naam, subhanallah. Kwa hivyo kauli hii ya kwamba watabebeshwa mizigo yao kwa sababu wao walikuwa sababu ya kutaka kuwapoteza, walikuwa na imani dhaifu na walikuwa makafiri tangu hapo wamekuwa wamebadilika, wamesikia maneno yao. Kwa hivyo hawa wanabeba dhambi ya kutaka kwa nini kuwapoteza. Ikiwa wao wamepotea na wao watabeba dhambi zao wenyewe. Kwa hivyo njia za kutaka kuwapoteza katika vitendo maasi vya kuchumia dhambi ni katika zile njia za kishetani za kujaribu kwa nini kuwapoteza katika ibada. Ndio kwa maana kwamba hizi aya hazigongani, wala yahmiluna athqalahum wa athqala ma'a athqalihim, watabeba mizigo yao na mizigo ya wengine watapoteza. Hapa sema wala taziru waziratu wizra ukhra, la, madhambi haya yatakayobeba wengine ni zile njia zao, njama zao za kutaka kuwapoteza wengine. Kwa hivyo hizi pia ni dhambi ambazo watakazochukua, ukiwacha wale wenyewe ambao dhambi zao pia watazibeba wenyewe. Na taban hizi amal kwamba kila mmoja, na tumeelezea kwamba la mzee hawezi kumsaidia mtoto wala mtoto hawezi kumsaidia la mama wala baba wala ndugu. Hapa akasema nini? Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Aliyetupewa na mzigo wake ushakuwa mzigo kwake mkubwa, anaomba achukuliwe asaidiwe, hatachukuliwa. La yuhmal minhu shay, hata kidogo katika mzigo wake abadan, walau kana dha qurba, hata awe huyu mtu kwa karibu naye vipi, awe mamake, awe babake, awe ndugu yake, awe mwanawe, awe mjombake, awe popote vile, lakini hakuna walau kana dha qurba. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu wenu, Mola wenu mlezi. Wakhshau yawman, muiogope hiyo siku. Siku gani hiyo? La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. La yujzi shay'a, hawezi kusaidia jambo lolote, la baba hawezi kumsaidia mwanawe, wala mauludu na kilichozaliwa au mtoto, ma huwa jazin an walidi, hawezi kumsaidia babake shay'a chochote. Inna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, sikubabasheni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala sikudanganyeni mpotezaji yoyote yule, mdanganyifu yoyote, ikiwa shetani jini Ikiwa shetani al-ins, maana al-ins nao mashetani binadamu kuliko hata huyo jini wakati mwingine. Al-gharur min al-jinni wal-ins, wanataka nini? Wakutoeni katika hidaya, wakupeleke kwenye ghiwaya, wakupotezeni. Kwa hivyo hawa wasioendekeze, na ujue kwamba hii ni tanbihi kwa kila mtu. La qarabatun tanfa, hakuna ujamaa ambao unaweza kusaidia, wala shafi'un yashfa, wala hakuna yote mwenye kuja kukuombea maombezi Mwenyezi Mungu. Hakuna shafaa kwa watu maalumu na kwa waliofikia stage maalumu ambazo zimetajwa. Naam, wala nasirun yadfa, hakuna mwenye kuweza kukunusuru na kukuzuilia ili adhabu isikufike ikiwa umeandikiwa adhabu. Kwa hivyo lazima tujue kwamba atakayebeba dhambi zake mwenyewe lazima ajue uzito wake, na halafu asifikiri kama atasaidiwa. Kwa hivyo indhar ni kwamba jichunge, umtii Mwenyezi Mungu, usije ukabeba usha mzigo ukakushinda, mzigo ambao himl thaqil, mzigo mzito sana. Na Mtume saa sallam aliposhushiwa sura alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Sharh sadr maana nini? Sharh sadri kutanuliwa kifua, yani mtu bila kuweza kutayarishwa kwa ajili ya kubeba jukumu kubwa hili la kuongoza watu na kuwalingania watu hivi hivi tu, lazima apate msaada mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imekuwa sharh sadri ni kifua, kutanuliwa kifua, kuweza kubeba mazonge yanayokujia kweli kweli. Alam nashrah laka sadrak ya Muhammad, alam nuwassi' laka binuri nubuwa wal huda, kwa nuru ya hidaya na utume tumeweza kukutanua kifua chako. Sadruka baada nini? Baada dhiq uko nayo. Wa wada'na anka wizrak, tumekujalia wewe baada hapo kwa aktharu nas, bora kuliko watu wote, sururan wa ridha wa farah. Hayote tumekutilia katika nini? Katika inshirah sadri, katika kutanuliwa kifua chako kwa kuweza kubeba mazito mengi unaweza kuyahimili. Wa wada'na anka wizrak, na hii wizr ni wewe mzigo mzito, tukawadhana, tumeutua kutoka kwako, sababu mzigo ulikuwa ukishinda. Alladhi anqadha dhahrak, ulikuwa umekaa jua bega, ni jua mgongo wako ulikuwa mzito, jua mgongo athqala ala dhahrika, ulikuwa mzito sana mzigo huu tukautua. Na hapa kutoa kwake utaona kwamba Mwenyezi Mungu kamtia imani, kamtia nguvu ya mzigo wote wa dhiki alikuwa akibeba kifuani, ndo mzigo wenyewe ulikuwa nyuma mgongoni. Kwa hivyo hapa tunapata kauli waliosema kwamba si mzigo unaobeba mgongoni ukawa mkubwa zaidi kuliko mzigo unaobeba kifuani ukakumiza. Kuna ubeti unasema nini? Alhimlu laysa bihiml ma ataqa adh-dhahru, laysa bihimlin ma ataqa adh-dhahru, ma alhimlu illa ma wa'ahu as-sadru. Maneno haya kwamba sio mzigo mzito ambao unaweza mgongo ukauhimili ukabeba, lakini mzigo mzito malhimlu illa ma wa'ahu as-sadru, yale yanokaa katika moyo yakakera mazonge ya kila aina ya kidunia, ya kiaila, ya kila kitu, basi yale yanasababisha uzito mkubwa hata wa kumpindua mtu asawacha kumpindua chini. Subhanallah. Na hii tabiri hii inaelezwa na hizi aya, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Tuko katika kauli wizra, wala taziru waziratun wizra ukhra, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Ulikuwa mzito sana juu Nini jua mgongo iko alaka baina warafa'na laka dhikrak, tukakuinua jina lako, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ile inazidi kupunguza uzito aliobeba. Ukitazama moja katika uzito alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimkera sana mpaka Mwenyezi Mungu kila njia alikuwa anamueleza kwamba kuona makafiri vigogo wakubwa hawataki kuamini. Kwa nini? Kwa nini watu wangu waende motoni? Na hili ni nzito kwake, aliobeba kifuani ni nzito zaidi kuliko hata mgongo wa mgongoni. Hakuna kuni aliyobeba wala nini, bali mzigo aliobeba katika kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume kutoka nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, muanatkum, shida zenu, tabu zenu, yote yamekaa mazongeni mko nayo, basi kwake azizun alayhi, anaona kama kwamba mzigo huu umemfika yeye. Harisun alaykum, hirsi yake kila njia anajitahidi kuvuteni muwe katika dini, muwe Waislamu. Bilmu'minina rauf rahim. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba mzigo ataubeba mtu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ameleta maonyo ya kutosha na hadhari za kutosha, indhari za kutosha. Ndio kwa maana baadaye tunaona aya, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu ssalah, hakika wewe unawaonya wale ambao wanamcha Mola wao kwa ghaibu. Yakhshawna rabbahum bilghaib wa aqamu ssalah, na wakasimamisha sala. Mambo mawili yametajwa hapa katika imaniyat, inma tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu ssalah. Tayeb, ingelikuwa indhar kwa mengi mengineyo, la zimekuja sehemu nyingine mengineyo. Hata ukizaa wal asr inna al-insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, ambayo sala wa aqamu sala inaingia ndani yake, au sio? Alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hapa suala kwamba sehemu kubwa ya imani al-iman bil ghaib, yakhshawna rabbahum khashyat Allah bil ghaib. Alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hichi hakina shaka ni uongofu kwa kila anayemcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wenye kuamini bilghaib. Inna alladhina yakhshawna bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Katika Tabarak tunasoma inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, khashyatullah bilghaib ni siri ya kufaulu kwa mtu. Siri yote ipo katika khashya bilghaib. Na nini maana yakhshawna rabbahum bilghaib? Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na alhali wewe kitu hichi katika ghaibu kwako wewe. Kuamini kwamba kuna kufufuliwa ni kwako wewe ni ghaibu. Kuamini kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuamini kwamba kuna hisabu ni ghaibu. Kuna pepo na watu wananeemeshwa ni ilmu ghaib, kwamba Mwenyezi Mungu mkali wa kuadhibisha na nini, kuna moto hata asio. Hayo yote katika nini? Katika mambo ya ghaib. Na taban haimfikishi mtu kuamini kwa haya yote ila baada kufahamu kwa kueleza kuna hichi, kuna adhabu, kuna kufufuliwa, kuna hivi, kuna malaika wa nguvu zao vipi, adhabu moto wake mkali vipi, pepo starehe zake zipo vipi. Haya hawezi kukwambia tukaamini tu mtu hivi mpaka akupe kwanza nini, akupe kwanza introduction, yeye ni nani huyo, au sio? Ana kuintroduce katika mambo nini aliyofanya na nini anaweza kufanya. Ndio kaona Qur'an yote ni challenge kwamba mimi sijakuumbieni hichi, sijafanya hichi, sijafanya hichi, sijafanya hichi, na yote yale ambayo mengi yake utaona kwamba inataka akili kubwa ya kuweza kupima kwamba haya mambo si madogo, na kwamba hakuna hata kosa moja katika yote yaliyosemwa, kuumbwa kwa mbingu, kuumbwa kwa ardhi, na mwendo wa kila moja, taskhiri shamsi wal qamar wal layl wan nahar, haya yote haya Mwenyezi Mungu Ameeleza katika Qur'ani katika sehemu chungu zima, akataja kila jambo lilotaja, ambao watu waliobobea katika ilmu za kidunia za sayansi, kila wakichunguza wakichunguza wakasoma aya wanakuta ukweli na haki ipo. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na aka challenge, kuna mtu aliyeumba ghairi Allah? Kuna? Hakuna. Leo ingekuwa Mwenyezi Mungu hajakufanyeni hivi, angekuwa hajakufanyeni hivi, Mwenyezi Mungu amekupeni hiki, amefanya hiki, amekiongoza hichi kiwe hichi, amefanya haya yote. Haya ni dalili ya kuonesha utukufu wake, mpaka unafika kwamba unaamini kwamba Allah yupo, jua kwamba ghaiban anka, hayupo kwako mbele yako, lakini unaamini Allah mawjud, kuwepo kwake, kwamba tizameni, tumeni akili, katuumba sisi maumbile yetu yaweze kukubali kwamba yuko Mungu mmoja mwenye kuumba kila kitu ni mmoja tu. Sasa yeye inakuja Qur'ani inatuelezea kaumba na kafanya hivi na kafanya hivi, ili akili kubali jambo moja tu. Kama tukikubali sisi kwamba sisi sote kutokana na udongo, sote asili yetu kutokana na Adam na Adam kutoka kwa udongo. Kwa hivyo kwa binadamu alikuwa kima, sio alikuwa nini, akageuka mpaka akadevelop akafika binadamu. Hii sio evolution, wekeni pembeni, haina maana kwamba tatawur kwa binadamu na kuendelea na kukua kutoka hali mpaka kwenda kwa hali, hapo sivyo hivyo kabisa. Mwenyezi Mungu ametuelezea katika kuzaliwa mtoto tokea tumbo la yuko mtoto tumboni, yuko tumboni kwa mamake. Hii ilmu wameita Arabu zamani ilmu janin, aljanin bimakani janin bimaana ilmu iliyofichika, ilmu iliyo nini iliyofichika. Mwenyezi Mungu akaifichua kwa aya kadha wa kadha katika sehemu mbalimbali za Qur'ani. Ukienda katika Almu'minun, namna gani binadamu kaumbwa, ukienda katika Alhajj, ukienda katika Alqiyama, ukienda sura kadha wa kadha kadha wa kadha, ametaja akatuchambulia namna gani binadamu kaumbwa, bali tatawur, tatawurat stage by stage ambazo wakumbwa ndani yake. Wameita ilmu janin kwa sababu kitu kilichofichika. Unajua maana yake jin, junun, janna, junna, jinna. Tazama neno hili moja tu Qul a'udhu birabbin nas, mwisho nasema nini? Tuhifadhi na nini? Najikinga kwa Mola wa watu nini? Minal jinnati wan nas. Jinna maana yake ni jini, au sio? Jini, jinna ni kiumbe kilichofichika kisionekana. Janna bustani, ukiingia katika bustani kubwa, miti iliyokuwepo na mnaficha kila kitu kilicho ndani, kuna nyoka ndani, kuna nini, wala huwezi kumwona, sio? Janna. Na junna ni kitu chenye kukuzinga. Asiyamu junna, funga ni junna, inakukinga, unajificha nini? Maasi yakae huko mbali na mimi, mimi na ngao ya kunificha mimi na maasi. Kwa hiyo junna, asaumu junna, tunavyoambiwa saumu ni nini? Ni kitu chenye kuficha na maasi yasikuone, au ukaenda ukafanya maasi. Kwa hivyo junna na jinna, jini na janna, pepo, hayo yote bimaana nini? Nafika falamma janna layl, janna layl, ilipokuja ukaingia kiza cha usiku, raa kaukaba, ameona nini? Sayari nyota, yakasema hadha rabbi. Sasa janna bimaana nini? Kuingia. Kwa hivyo hapa ilmu janin kwa sababu iliyofichika, sio ilmu ya tumboni, hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu amedhihirisha katika Qur'ani kwa sehemu mbalimbali, dalili ya kuonyesha kwamba yeye ndio aliumba. Naona? Kwa hivyo hapa tukisha tukaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndio aliumba, na dalili katupa ilmu kadha wa kadha katika Qur'ani. Wana wa sayansi, maulama wa Kiislamu hajawacha field katika field za science siku hizi, ila wanatafuta uchunguzi mpaka kueleza yote yaliyokuwepo, mpaka makafiri wakaamba Qur'ani imesema hivi, je, haya maneno Muhammad kayapata wapi? I don't know, I don't know. Haya lazima ametoka above, labda kuna shetani. Kila kitu wanaambia maulama wetu wanapokwenda akachunguza katika mambo ya science kupambana na makafiri, akaambia Qur'ani imesema kadha kadha, nyinyi mmesema mmegundua kitu kadha kadha kadha, Qur'ani imesema kadha kadha, hadithi ya Mtume imesema kadha kadha, na yeye ma yantiqu anil hawa, nasemaje? Wanasema labda shetani kamwambia. Sasa shetani anajua nini? Shetani amekuwa kama Mungu? Ah, basi labda sijui. Wengine wanasema tujui, wengine la, hakuna isipokuwa elimu imetoka kwa Mungu kweli. Au sio? Wengine wanasema watu walikuwa wamesoma wakati wake Warumi na nani wamemfundisha. Hayo yote wamesema. Tabu Warumi walikuwa yuko kadha kadha. Baada mambo mengine lazima upate microscope. Mmoja katika kusoma akacheka, nini acheka bwana? Kaambia wallahi kwamba Muhammad kaweza kujua haya Na the oldest microscope ilo sijui miaka 150 200 ndo kwanza nyuma wakuweza kuchunguza kuona udogo wa kitu hiki katika microscope. Vipi kajua? Bila shaka lazima ametoka pengine. Haya lazima kutafakari na kutafuta ukweli ulipo, halafu baadaye anakwenda kidogo anagundua. Kwa hivyo ilmu al-ghaib, alhamdulillah, tushukuru kwa Mwenyezi Mungu, sisi ametuumba katika nini? Katika mazingira ya Kiislamu, na tunajua hii haki na batil. Yeyote katika maumbile yake akitizama na maamrisho ya Qur'ani akaona haki haki na batil batil, kama tafata maelekezo ya Qur'ani, basi maumbile yake tunaona kwamba ni haki. Leo tukizungumza kwamba kusulubiwa kwa Isa katika imani yao sio kwamba nini ili damu madhambi yetu yote, tone moja ya damu kutoka kwake, maanake dhambi zetu zimefutwa, original sin yasema ya kula tunda sio ya nini Adam, na alafu imeendelea mpaka dhambi tukaendelea nazo sisi. Kwa hivyo sisi tone la damu moja iliyotoka kwa Nabii Isa, dhambi zetu zote zimefutwa. Itahusu nini kwamba mtu huyu asio afanye kosa huyu alafu dhambi zake zibebwe na mwingine? Haiwezi kuwa, akili inakubali. Maumbile yetu tumeumbwa Mwenyezi Mungu alipotufundisha na yale yaliyokuja katika Qur'ani, maelekezo yanakwenda sambamba na kubaliana. Kwa hivyo ilmu al-ghaib lazima utajua kwamba aliyosema Mwenyezi Mungu anakufikisha tu kwamba Mungu yupo na kwamba siku ya kiyama kipo na kuna pepo na kuna moto. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ukiweza kumwamini Mola wako kwamba yupo na ukaona muogopa wakati wote, unajichunga nafsi yako asije akaniona Mwenyezi Mungu usifanye hiki. Hapa inaingia ilmu al-ghaibi, bi maana nini? Alladhina inna alladhina yakhshawna rabbahum, wenyewe kumwogopa Allah Mola wao bil ghaib, na hali hawamuoni Mwenyezi Mungu hayupo, lakini unafanya mambo yako kwa ihsan. An ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama kwamba unamuona wakati humuoni, yeye anakuona. Hii inakuwa sasa kila mara unajichunga. Yakhshawna rabbahum, mbele za watu unajitia hakuna mtawa kama nikijificha huko nafanya kila aina ya maasi, kila aina ya maasi. Kwa nini? Unaogopa watu, umeogope Allah. Lakini unapokuwa unamwogopa Allah zaidi unapokuwa peke yako kuliko mbele ya watu, na hii ndio imani. Anasema Saidina Ali kwanza kwamba imani lazima inakamilika katika nyoyo za, katika nafsi za watu, kukamilika kwake mpaka inapokuwa sawa ilmu al-ghaib na ilmu nini almushahada, ashahdu na al-ghaib iwe kitu sawa sawa. Na hivi ndivyo alivyosema Saidina Ali, asema nini? Law inkashafa al-ghata al-hijab anni mazdadtu yaqinan, lau ingeliondoshwa pazia la ghaib nikamwona Mwenyezi Mungu, nikaiona pepo, nikaiona moto, basi singelizidi kuwa na yaqini hii imani yangu niliyokuwa nayo, basi itakuwa hali ile, wala sitozidisha zaidi kufanya ibada kuliko hivyo ninaofanya, kwa sababu naiona kama kwa naiona pepo na moto ru'ya al-ain, kama kwamba naiona mbele ya jicho langu. Kwa hivyo imani yao imefika stage ya juu kabisa, na kwamba unamuona hasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka inakuwa nini? Hii ndio stage ya imani iliyofika kubwa, au kama alisema kwamba nini, aliposema asbahtu mu'minan billahi haqqan, asbahtu mu'minan haqqan, asbahtu billahi mu'minan haqqan. Naam, sasa hivi najiona kwamba namwamini hasa kama ipasavyo kumwamini. Rasul sallallahu alaihi wasallam kamuuliza Abu Dharr al-Ghifari, akamwambia likulli haqqin haqiqa, kila haki unasema ina uhakika wake, uthibitisho wake. Fama haqiqatu imanik, imani yako nini uhakika wake? Akasema azaftu nafsi ani dunya, azaftu nafsi ani dunya fastawa indi dhahabuha wa madaruha, Fastawa indi dhahabuha wa madaruha, anasema nimeipiga, nimeitenga kabisa mbali kabisa maisha ya dunia na starehe za dunia, niko mbali na starehe za dunia, kwa sababu najua yote muzayyaf ghurur, bas mataa alhayati dunia si chochote ila nini, ghurur, udanganyifu tu. Kwa hivyo azaftu nafsi, nafsi yangu nimeweka mbali ani dunia na dunia na starehe za dunia. Basi hapo naona mambo vipi, fastawa indi, ikawa mambo yote sawa sawa kwangu mimi. Dhahabu ya dunia, dhahabuha wa madaruha, na mchanga na mawe yake, naona dhahabu kama jiwe tu, jiwe kama dhahabu tu. Fastawa indi dhahabuha wa madar, madar inaweza kuwa mchanga, inaweza kuwa jiwe, chote ndio madar, eh? Fastawa indi dhahabuha wa madaruha. Halafu akasema tena, wakaanni anzuru ila ahli aljanna fi aljannati munaamun wa ila ahli an-nari fi an-nari mu'adhabun. Allahu akbar. Mambo mawili, azaftu nafsi ani dunya, nimeitenga nafsi yangu na dunia. Fastawa indi dhahabuha wa madaruha. Kwa hivyo kwangu mimi hakuna kitu kilichokuwa tunu. Ndio nasema siku zote imani inakutaka wewe dunia usitie katika moyo, ikakutesa kidogo hapo hapo ukaanguka ukapata stroke. Dunia iweke mkononi. Watu walioweka duniani wala wakisikia wamepata hali mbaya tu ya kidunia kimaisha, hapo hapo wanaanguka, au sio? Lakini iweke mkononi dunia, mali yako yote kwa mkononi, ikitoka ikikimbia, puliza hata vumbi lake liondoke, pote mbali. Usitie katika moyo, moyo mweke Mola wako, weka imani yako, au sio? Naam. Kwa hivyo kwangu mie mtu kama huyo aliyeweka dunia na mali mkononi na kupuliza hata chenga chenga zilizobakia na vumbi, huyu mtu dhahabu si ataona kama mchanga tu, na jiwe si ataona kama dhahabu yote. Sasa stawa indi dhahabuha madaruha. Halafu taibu ya pili, je, akasema wakaanni anzuru ila ahli janna, na mimi kama kwamba nawatazama watu wa pepo. Fil jannati munaamun, wako peponi wakineemeshwa. Wa ila ahli nar, na nikiwatazama watu wa motoni. Fi nari muadhabun, wako katika nuru moto wanaadhibishwa. Hapa Mtume sallam akasema arafta falzam, arafta falzam. Naam, umejua hakika imani, endelea hapo hapo mwendo huo. Hadha nini iman bil ghaib, eh? Na kwa hivyo ikiwa mtu ataogopa kwamba kuna kiama na kuna hisabu, basi huyo atajichunga vizuri sana, ataogopa tu, kwa sababu Mtume sala salam ndio kutuelezea kijihadithi kidogo, astaghfirullah, hakuna kijihadithi kidogo lakini hadithi zote. Anasema man iqtata'a au man ightasaba shibran min al-ardi dhulman tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyamati min sab'i aradhin, atakayemwibia mwenziwe kwa kumdhulumu kipande cha ardhi hata shubiri moja, Mwenyezi Mungu atamtesa siku ya Kiyama, ataambua chimbe mpaka ardhi ya saba na mchanga wote ubebe mgongoni aulete juu. Hebu fikiri, shibri moja hali hiyo, kevo wanaoiba ardhi za watu wanachukua. Hapa ukiwa ilmu lghaibi itakusaidia kama kwamba la huko, hebu nisiguse ardhi ya watu hapa, nisichukue lao mita 1 au mita 2 hapa, kesho mtasema nini mbele? Kesho nitakuambia chimba sasa, ubebe udongo wote upandishe juu mpaka ardhi ya saba chini, hiyo hiyo mwanzo utaimaliza. Kwa hivyo hapa utaona kwamba indhari hii na matundhiru ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi ikafuatana na waqamu salah, na kusimamisha sala. Tayib, aqamu salah wa aqamu salah. Naam, kwa nini sala? Kwa sababu tazama katika nguzo za Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, nasema mara moja khalas, au sio? Valid mpaka kufa kwako, au sio? Huna haja kujadili. Basi asaum, kama mgonjwa, kama uko safari naanguka, au sio? Saum unaweza kaanguka kwa unatoa fidia badala yake, au sio? Taib, zaka kama huna mali utoi, au sivyo? Taib, haji kushakwenda mara moja ndio imekwisha. Lakini sala ile kuganda mara tano, kwa sababu sala ndio imaduddin, ndio nguzo ya dini. Kwa sababu sala unaposali mara tano inakukumbusha, reminder kwako wewe kila mara, iman bil ghaib.
Hujatoka sala hii imekuja sala hii, inakurejesha kwa Mola wako. Dunia ikikushughulisha inakurejesha kwa Mola wako. Kwa hivyo kama kwamba sala tano hizi zinakufanya kila mara mawasiliano baina yako na Mola. As-sala silatun bainaka wa baina rabbika, au sio? Ni mawasiliano baina yako na Mola wako. Na ndio kwa maana inapokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baina ar-rajuli wa baina al-kufr, hadithi nyingine baina ar-rajuli wa baina al-kufr wa shirk tarku salat, baina ya mtu na kufru, yeye yuko mbali gani na kufru na ushirikina? Kuacha sala tu. Au ilivyokuja hadithi nyingine pia, al-ahdu alladhi sallallahu alaihi wasallam yaqul al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahdi iliyokuwepo baina yetu sisi na wao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayewacha inakuwa amekufuru. Kwa hivyo nasema hapa waman tazakka fa inma yatazakka linafsi, atakayejitakasa kwa kuogopa siku hiyo, akamwogopa Allah bilghaib, akasimamisha sala zake, basi mtu huyu na pia ukitazama upande mwingine, as-sala hiya al-ibadatu al-wahida, al-ibadatu al-wahida allati la tasqut ala al-mukallaf, haianguki kwa yule mwenye kukalifishwa hata mpaka na karibu na kufa. Baadhi na fahamu yake yuko juu ya kitanda taabani, anasali choo kikubwa kidogo chini yake, anasali japo kwa macho japo kwa kichwa kuigeuza hivi na hivi, sala haianguki mpaka dakika mwisho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka hayo mawasiliano mazuri baina yako wewe na yeye Mola, hataki akuondoe watu. Kwa hivyo uwe siku zote uhisi kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Asi hii ni kheri kwetu sisi kwa jambo kama hilo, kwamba tunapokumbushwa hapa indhari inakuwa al-iman bil ghaib wa aqamu salah, ina maana kwamba anajitakasa. Waman tazakka fa inma yatazakka li nafsi wa ila Allahi al-masir. Taban mwisho marejeo yetu sisi tunarudi kwake Mwenyezi Mungu. Tukisema mwanzo hii aya wala taziru waziratun wizra ukhra, shetani anaijua mtabeba dhambi zako na nini. Anapokuja kuwahutubia katika surati Ibrahim, waqala shaytanu lama qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'd al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nimekuahidi lakini nimekwenda kinyume na ile ahadi yangu, wala sijawa na sultan alaykum illa an da'awtukum fastajabtum li, nimekuiteni mkanifuata, fala talumuni walumu anfusakum. Anaposema shetani ma ana bimusrikhikum bimughithikum wama antum bimusrikhi, la mimi siwezi kukusaidieni kwa kitu wala nyinyi hamwezi kunisaidia kwa kitu. Kwa hivyo shetani anaambia pale kila mmoja atabeba mzigo wake, au sio? Mtabeba wewe na mtabeba wangu. Kwa hivyo na pia katika hiyo sura Ibrahim, dhuafa wataambia walistakbaru mutakabbirin, ataambia nini? Inna kunna lakum tabaa, sisi tulikuwa tunakufuateni, tumekufuateni, tumekusikizeni kila unachotuambia. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, mnaweza mkatusaidia adhabu ya Mwenyezi Mungu japo kidogo? Qalu law hadana Allahu lahadainakum, lakini Mwenyezi Mungu hajatupa hidayah hiyo, wala hatuwezi kufanya chochote. Kwa hivyo kila mmoja anasema no way, kila mmoja anakimbia, hataki masulia ya mwenziwe, kwa sababu siku nzito siku hiyo. Kwa hivyo faman tazakka fa innama yatazakka linafsi, mwenye kujitakasa ajue kwamba anajitakasa kwa nafsi yake. Wa ila Allahi almasir, na marejeo yatakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha naktafi, wallahu alam.